And transport has been paralyzed in sections of Wajir for the last 2 weeks after heavy rains washed away bridges, making it impossible for buses to ferry passengers from the region to other counties. A section of all-weather roads have been cut off by flash floods, disrupting the normal flow of traffic between Wajir and Mandera counties, forcing motorists to spend several days in the bush. Wajir South MP Mohamud Omar also says that raging floods are placing children at risk. 6 people have been killed by floods in Wajir this far, among them 4 school children.
Shida tuko naye hapa ni ya barabara, sababu hata kuingia tauni ni shida sana kuingia kwa market, hata uwezi ukatembea mguu. Ukiangalia hii ni maji kwa barabara, saa ingine inakaa kama shamba, hata ikai kama ni barabara. Tunashindwa kama iko serikali ama hakuna serikali.
Na kwa hakika tumeona watoto wakiogelea pale. Tunataka kuhimiza wazazi na wenyeji wa kikao hii ya kuwa hii inaweza kuwa hatari. Inaweza kuwa hatari kwa watoto, inaweza kuwa hatari kwa watu wazima, inaweza kuwa hatari kwa magari. Kwa hivyo lazima watu wajihadhari. Na lazima tuzuie watoto wetu wasiogelee katika hapa. Tukumbuka kulikuwa na watoto walifariki katika upande zingine za Wajir, kama Eldas, Wajir North kadhalika. Ni